Anni nadhartu ila alkhalqi, mimi nilitazama wanadamu viumbe. Faraaitu kulla wahidin, nikamuona kila mmoja, yuhibbu mahbuban, ampenda kipenzi, ampenda kipenzi chake anachompenda chochote. Fa idha dhahaba ila alqabr, anapoenda kaburini, faraqahu mahbubuhu, kipenzi chake hufarikana naye, hutengana naye. Fajaaltu alhasanati mahbubi, hapo nikafanya mema yangu ndicho kipenzi changu. Fa idha dakhaltu alqabra, niingiapo kaburini, dakhalat mai, ataingia na mimi. Mwalimu ndio akazidi kutilia, atakasema tu nimemfikiria vingine maskini, lakini ni hivyo. Point number one. Akamwambia shekhe wangu, athania, masala pili niliyosoma kwako, anni nadhartu ila qauli llahi ta'ala, ni kuwa mimi nililitazama neno la Mungu aliyetukuka linalosema hivi, wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule aliyekuwa na hofu na kisimamo cha Mola wake mlezi, wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake na hawa na matamanio, fa innal jannata hiya almawa, pepo ndiyo mashukio yake. Nilipoisikia aya hiyo, fa ajhadtu nafsi, nikaitenda nguvu nafsi yangu, fi daf'i lhawa, katika kuondosha hawa matamanio, hatta staqarrat ala taati llah, mpaka nafsi yangu ikakubali ikatulia katika utiifu wa Mungu. Nililisoma hilo. Athalitha, masala ya tatu ndiyosoma, anni nadhartu ila hadha alkhalq, mimi nilitazama makhluk, viumbe hivi. Faraaitu anna kulla man ma'ahu shay'un lahu qima, nikatazama kaona kila aliyekuwa na kitu chenye kima, ana kitu chenye kima, hafidhahu, hukihifadhi, hatta la yadhi'a, ili kile kitu kisipotee. Thumma nadhartu ila qauli llahi ta'ala, kisha nikalitazama neno la Mungu aliyetukuka, ma indakum yanfad, mulonavyo vyote vitaisha, wama inda Allahi baqin, na vilivyomo kwa Mungu ndivyo vitakavyobaki. Nilipoliona neno hili shekhe, fakullu ma waqa'a fi yadi shay'un, kila ninachokipata, kila kinachopatikana na mkono wangu, dhu qimatin, chenye qima, wajjahtuhu lillahi, hukielekeza kwa Mungu, liyahfadhahu indahu, ili akihifadhi kwake. Nilisoma kwako. Arabia, masala ya nne, anni raaitu ila alkhalqi, niliona viumbe. Umeona kutoka masala ya kwanza waonekanao viumbe tu, ina maana gani? Kiumbe aweza kukutoa dirani, akakutoa kwenye ramani, ukakeuka mpaka. Sasa angalia masala ya nne kwamba shekhe wangu, anni raaitu ila alkhalqi, niliwaona, niliwatazama wanadamu viumbe, faraaitu kulla wahidin, kamuona kila mmoja, yatabaha bimalihim, ajifakhiri kwa mali yake, au hasabihi, ama kwa sharafa lake, au nasabihi, ama kwa kabila lake. Niliwaona watu, lakini thumma nadhartu ila qauli llahi ta'ala, kisha nikalitazama neno la Mungu aliyetukuka, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu zaidi wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu wenu zaidi. Fa'alimtu fa'amiltu fi taqwa, sasa nikatendea ucha Mungu, hatta akuna inda Allahi kariman, mpaka niwe mbele za Mwenyezi Mungu ni mtu mtukufu. Nililisoma kwako. Alkhamisa, masala ya tano niliyosoma, anni nadhartu fil khalq, niliwatazama wanadamu, wa hum yat'anu ba'dhuhum fi ba'd, na wanaibishana wao kwa wao, huu humwaibisha huu, huu humwaibisha huu, kama wakati tulionao ni kuaibishana. Wayalanu ba'dhuhum ba'dha, wanalaniana tu baadhi yao kwa baadhi. Wa aslu hadha kull, na msingi wa haya yote, huu kunkashifu huyu, huyu kunchia aibu huu, huu ndiye mwenye dini, huu ndiye mwenye alhasad, ni uhasidi tu.
Lakini mwana kisha umwambia shekhe wake, thumma nadhartu ila qauli llahi taala, kisha nikalitazama neno la Mwenyezi Mungu linalisemaje? Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi. Mungu akatumia uslubu ta'dhim, wala adhamata min Allah. Hakusema ana kasamtu, akasema nahnu kasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tuliwagawia maisha yao katika uhai wa dunia. Mwanafunzi amwambia shekhe, kwa pointi hii, fataraktu lhasada, mimi nikaiacha hasadi, wajtanabtu nnasa, nikajiepusha na watu, waalimtu, kisha nikajua anna alqismata min indillah, kwamba kigao cha riziki chatoka kwa Mungu. Fataraktu lhasada anni, nikaiatilia mbali hasadi. Hasadi ndanini na kila mmoja unaichonge lake. Hasadi ndanini na kila mmoja maadamu huvuta pumuzi, ni dhamana ya Mungu. Maadamu pumzi hazijaisha, ruzuku zako hazijaisha, ni imani tu. La saba akasema anni nadhartu ila alkhalq, niliwatazama wanadamu. Faraaitu kulla wahidin minhum, nikamuona kila mmoja katika wanadamu, yukabidu nafsahu, aidhiki nafsi yake, wayudhilluha, na huidhili nafsi yake, fi talabi riziki, katika kutaka riziki, huinyongesha akaidhalilisha katika kutaka riziki, hatta innahu qad yadkhulu fi ma la yahillu, mpaka akaenda akaingia kwa kisichokuwa cha halali. Potelea mbali, bora ni ile tu, potelea mbali, bora nivae tu, lakini kweli nipotelea mbali kwa hayo. Kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Lakini humfikia mwanadamu akafikia hadi hiyo. Sasa huu mwamba mwalimu, wa nadhartu ila qauli llahi azza wa jalla, mimi nikalitazama neno la Mungu azza wa jalla lilosema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna mnyama yoyote ama kiumbe chochote katika ardhi hii isipokuwa dhamana aruzuku zake ziko kwa Allah tabaraka wa taala. Yaqulu al-Maula jalla fi'ula wa in min shay'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Shekhe wangu, nilipoiona wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha fa'alimtu anni wahidun min hadhihi dawab, nikajua kwamba kwa mimi ni mmoja kati ya viumbe hivi, ni mmoja kati ya viumbe hivi. Kwa hivyo ikiwa ni mmoja kati ya viumbe hivi, naingia kwa kuwa dhamana riziki yangu iko kwa Mungu. Fashtaghaltu bima lillahi alayya, nikajishughulisha kwa yale ya Mungu aliyoko kwangu. Wataraktu mali indahu, nilonayo mimi hamwatia yeye